Taarifa inayoendelea tunaweza tukasema kwamba hii ni taarifa ya moto na ushindani ambao unaoweza kuendelea katika uchaguzi wa mwaka 2025, licha ya kwamba wapinzani wa CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa baadhi ya viongozi hawajapendezewa na Mheshimiwa Luhaga Mpina kuweza kuhamia chama cha ACT Wazalendo, akiwemo ndugu Godbless Lema ambaye pia aliandika ujumbe na kuweza kumtahadharisha Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa maamuzi aliyoweza kuyafanya hayajakuwa sahihi. Ila ukweli ni kwamba kwa hivi sasa upinzani uliobakia na hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 tukiwa tunazidi kusubiri miezi tu na wakati uweze kutaradadi, ni kwamba chama cha ACT Wazalendo kitaweza kuvaana tena, kitaweza kuwa ulingoni moto kwa moto, jiwe kwa jiwe, yani kati ya Mheshimiwa Luhaga Mpina pamoja pia na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa hivi sasa upinzani ambao ulikuwa unategemewa kwa ukubwa sana, labda pengine Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kama Chadema wangeweza kukubaliana na kukubali kuweza kupendekeza pia jina la mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, basi tungekuwa tunazungumza kwamba sasa vita ingekuwa imekamilika, huku Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa Chadema, lakini pia kwa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Luhaga Mpina, pamoja pia bila kumsahau Rais Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Taifa la Tanzania. Nafikiri vita ingeweza kujieleza, lakini kwa hivi sasa tunasema kwamba vita na panga logome limeweza kufika kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina pamoja pia na Rais Samia Suluhu Hassan. Moto ni moto, na tunasema kabisa kwa uchaguzi ambao utakaoweza kufanyika, basi tayari upinzani umeshaweza kujitokeza na asilimia kubwa ya wanachadema hawajapenda kabisa kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina kuhamia kwenye chama cha ACT Wazalendo. Lakini kumbukwe, kufanya maamuzi kwa kiongozi wa aina yote huwa ni yeye na akili yake, na ndo maana pia hata Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu baada ya kuweza kukikana na kukikataa chama cha NCCR Mageuzi na kuhamia Chadema, manake ilikuwa ni maamuzi. Hata kwa huyo kiongozi Godbless Lema pia kukikataa chama cha TLP, lakini pia na kuhamia Chadema, manake pia ilikuwa ni maamuzi. Kwa hiyo leo hii tusilaumu pia kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina kutoka kwenye chama chake la pia kufanya maamuzi ya kwenda kwenye chama cha ACT Wazalendo. Nafikiri nisiseme sana, lakini tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.